Kwa matendo makuu aliyonitendea kwenye maisha yangu. Mimi nilikuwa na changamoto ya uzazi. Nilikuwa nikijifungua watoto wanafariki, najifungua miezi 9 kabisa mtoto akakamilika, lakini anafariki. Na mtoto wa mwisho nilipata changamoto ambayo ikapelekea nikaambiwa siwezi kushika mimba tena. Nilijifungua mtoto tayari akiwa amesha katika kitovu na kila kilichotoka tumboni kilikuwa tayari kimeshaoza. Kwa hiyo nikaambiwa kwa changamoto ile siwezi kushika mimba tena. Kwa hiyo nilitoka moja kwa moja, nilikuwa Mwanza nikaja Kahama mpaka katika madhabahu hii ya Betheli, ndipo nikaanza kuabudu mahali hapa. Namshukuru Mungu sana sana sana. Niliendelea na maombi na pia nashukuru watumishi wa Mungu waliendelea kuniombea, kunitia moyo. Kwa hiyo nilifunguliwa nikapata mtoto, japo nilikuwa nimetembea sana, nilisali makanisa mengi, nilitumia maji, nilitumia chumvi, lakini hazikuwahi kunisaidia wala hazikuwahi kunitoa kwenye changamoto. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilipofika katika madhabahu hii nilipata mtoto, japo madaktari walishangaa kwanza, kwa nini unawezaje kujifungua mtoto tayari amesha katika kitovu na unawezaje kutoka, yani kila kilichotoka tumboni, sijui kondo la nyuma na kila kitu kilikuwa tayari kimeshaoza. Lakini Mungu, hakuna kinachomshinda Mungu. Niliamini tu kwamba kwa Mungu hakuna kinachoshindikana, na nilifika hapa katika madhabahu hii nikiamini hakuna kinachoshindikana.
Yeah.
Kwa hiyo nilikaa nikisubiri tu muujiza wangu kwamba Mungu atakapoamua nipate mtoto nitapata. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana sana, leo nina mtoto, nina furaha, nina amani. Kwa hiyo nashukuru Mungu ametenda kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Kwa hiyo nikutie moyo tu wewe ambaye unateseka, unahangaika, usichoke. Mungu yupo na anaweza. Muamini tu yeye, mtumaini yeye kwenye kila jambo, anaweza. Hajawahi kumwacha mtu ambaye anamwamini na anayemtegemea kwa kila kitu. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Mimi ilifika kipindi mpaka watu wangu wa karibu, familia kabisa, wakaniona kama sina akili, kwamba kwa nini nimekalia maombi, maombi, maombi. Kweli maombi yanaweza kunitoa? Lakini mimi niliamini maombi yanaweza kunitoa. Kama nisipopata mtoto basi ni Mungu atakuwa ameamua. Na ndio maana nilikaa nikatulia kwa Mungu, nikasema wewe Mungu unajua. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu. Mungu nikutie moyo tu wewe ambaye unapitia changamoto ya uzazi.
Amen.
Mungu yupo na Mungu anaweza. Kwa hiyo muamini tu yeye na kaa utulie kwake. Mungu atakutendea kama alivyonitendea mimi.
Amen.
Nashukuru Mungu leo nina mtoto, nina furaha, nina amani.
Amen.
Na wote waliokuwa wananidharau leo wananiheshimu na wanaamini kumbe kweli Mungu yupo.
Amen.
Ukimtumaini yeye na ukamwamini yeye, Mungu yupo na Mungu anatenda na Mungu anafanya.
Amen.
Kwa hiyo changamoto yoyote unayopitia usiogope. Mungu yupo na Mungu anaweza kukuvusha kwa wakati wake yeye atakapotaka. Nashukuru Mungu sana sana sana.
Amen.
Hii ni shuhuda kubwa sana juu ya maisha yangu, na huyo mtoto ni shuhuda kubwa sana juu ya maisha yangu. Maana hata ambao walikuwa hawaamini leo wanaamini kupitia huyo mtoto kwamba Mungu yupo na anaweza. Na wapo watu wakipiga simu leo kazi yao ni kuuliza hivi yule mtoto ni mzima? Naambia ni mzima.
Mzima.
Ana afya nzuri, ana afya nzuri, hana changamoto. Naambia hana changamoto yoyote, kwa sababu wanakumbuka situation iliyopitia. Kila kitu tumboni kilikuwa kimeoza. Sasa wanajiuliza huyu mtoto kawezaje kutoka akiwa ni mzima, mtoto ana afya, hana changamoto yoyote. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana, na pia nawashukuru watumishi wa Mungu kwa kunitia moyo, kuniombea. Nashukuru Mungu sana. Usichoke, usiogope, nikutie moyo tu, Mungu anaweza.
Pigia. Mtoto ndio huyu.
Amina. Mtoto ndio huyu. Mungu kanipa mtoto, mtoto mzuri.
Mama, samahani kidogo kwamba ulijifungua mtoto kitovu hakipo,
Kitovu kilikuwa kimeshakatika tayari, vilikuwa vimeoza yeye.
alafu vitu vyote ndani vimeoza, madaktari wakasema hautabeba mimba tena, lakini ulipofika kwenye madhabahu ya Betheli hapa umebeba mimba na umezaa mtoto, ndio huyu.
Sitaweza kubeba mimba. Ndio. Nimebeba mimba na nimezaa mtoto.
Anaitwa nani?
Anaitwa Alvin.
Pigia makofi na vigelegele. Huu ndio shuhuda tosha.
Amen.
Kitovu hakipo. Yaani yule mtoto ndio alikuwa ameoza na yeye. Au
Mtoto alikuwa hajaoza ila kitovu chake kilioza kikawa kimekatika, yani alitoka tayari kitovu kimeshakatika.
ndio ikoje mtoto? Ndio huyu.
Hapana.
Aha. Kumbe ile mimba nyingine iliyoharibika ndio ukabeba huyu baada ya kufika kwenye madhabahu.
Ile mimba nyingine iliyoharibika, Ndio nikabeba huyu. Ni mimba mbili ambazo ziliharibika.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana amesema hamtazaa mapoza tena, na wala hakuna mwenye kuharibu nini mimba.
Amen.
Una jambo la kuongezea Pendo?
Sina, namshukuru tu Mungu.
Amina.
Na pia nawatia moyo, msiogope, msichoke ambao mna changamoto kama yangu.
Okay. Pendo anatoa ushuhuda kutoka kanisa la BETHELI hapa Nyasubi, Nyasubi Kahama. Wenyeji wa Kahama na watu mbalimbali hapa ni BETHELI Nyasubi. Ukifika Kapaya unatoka mjini, kata mkono wa kushoto, teremka mbele kidogo utaona kanisa la mabati. Ya Mungu makofi. Amen.